Tell him or her,
Mwambie yeye,
I thank God.
namshukuru Mungu.
You are a blessed brother, blessed sister.
Wewe ni ndugu uliyebarikiwa,
And I believe you came on time.
na naamini umekuja kwa wakati.
And I believe you came on time.
Naamini umekuja kwa wakati.
Look to the eye of the person whether there is a confidence that the person came on time.
Mwangalie mtu huyo kama ana ujasiri machoni mwako kwamba amekuja kwa wakati.
Yeah. Tell him or her, I believe the Lord bless you, you came on time.
Mwambie mtu huyo, naamini Mungu amekubariki, umekuja kwa wakati.
If not, build up yourself that you never came late again.
Kama sivyo, jijenge ili kwamba usichelewe tena.
Because the first service is the people for giant.
Kwa sababu ibada ya kwanza ni ya watu ambao ni majitu.
The commandos, they come on the first service.
Makomando wanakuja ibada ya kwanza.
Because we plow the area so that those who are coming later, they will enjoy.
Kwa sababu tunapalilia eneo letu ili kwamba watakao kuja baadaye wafurahie.
Yeah. We do the cleansing, cleaning.
Tunafanya kusafisha.
Yeah. So you are the strongest. You are the giants.
Kwa hiyo nyinyi ni majitu yenye nguvu.
Yeah. You need to thank God for yourself. I am a giant.
Unatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili yako.
Speak to yourself. I am a giant.
Jiambie mwenyewe, mimi ni jitu.
By God's grace, by God's grace, by God's grace, I'm here to stand for the kingdom of God.
Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu. Niko hapa kusimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you so much. Yeah, I want to very quickly, let's go to the sharing of the word of God.
Kwa haraka tuende katika ujumbe wa neno la Mungu.
Is something okay? Is everything okay? Are you okay? If you have to do any movement, do it now. If I start, don't move.
Kama kuna sehemu yoyote ambayo unataka kwenda, fanya sasa. Nikianza usitoke sehemu moja kwenda nyingine.
And the ushers, don't allow anybody to come in front. Put everyone coming now at the back.
Na ushers, msiruhusu watu kuja huko mbele. Watu wote ambao wanaingia saa hizi wabaki huko nyuma.
So there are 30 seconds those who want to move from one point to another. Now move. Otherwise, don't move.
Kuna wale ambao wanataka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unaweza kufanya sasa, vinginevyo usifanye tena.
Hallelujah. Yeah. When the children of God are serious for God, God sees and He honors them the way they are serious for Him.
Watoto wa Mungu wanapokuwa wanamaanisha na wako makini na Mungu, Mungu anawaona na kuheshimisha kwa namna ambavyo wanamaanisha.
When you are coming for God, when you mean it, you really want to love God and serve God and worship Him, be serious for thing of God.
Unapo muonesha Bwana kwamba unampenda na unataka kumwabudu yeye, na unamaanisha, hakikisha kwamba unakuwa serious katika kumtumikia yeye.
You are building your credibility.
Unajenga
I mean, you are building your standards, you are building your status.
Unajenga sifa yako na viwango vyako.
Yeah, that you are a man, you are a woman who is serious, and the Lord sees you that you are serious.
Unakuwa ni mwanaume mwanamke ambaye uko serious na Bwana anakuona kwamba uko serious.
Do you know why Daniel was honored in Babel until the people wanted, they tried to cook some things so that he's down, but God defended him because of his integrity, because of his loyalty. Yeah, so he was a man you can't find a fault in his work as the administrator in the palace.
Unajua kwa nini Danieli alikuwa akiheshimika katika Babeli na hata watu wakajaribu kupika mambo ili kwamba aweze kutolewa katika uongozi na kushushwa chini, lakini hakuruhusu Mungu hilo litokee kwa sababu alikuwa ni mtu akapata lolote ndani yake.
The king loved him
Na mfalme alimpenda
because he was faithful, he was always on time.
kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa yuko anakuja kwa wakati.
Before others are there, he was there.
Kabla wengine hawajafika alikuwa amekwisha kufika.
Before others has tried to come and detain his office, he has come and made his prayers and cleansed everything. Everything is fine, and he was already at his office.
Kabla wengine hawajaja na kuchafua ofisi yake, alikuwa tayari pale, amesafisha, ameshaomba na alikuwa yuko pale katika ofisi yake.
He was known as a man who feared God,
Alijulikana kama mtu mwenye hofu ya Mungu,
the man who worshipped the God of Israel,
mtu anayemwabudu Mungu wa Israeli ambaye yuko Yerusalemu.
who is in Jerusalem. And every day he opened the window towards Jerusalem.
Na kila siku alifungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu,
That I worship my God
Kwamba namwabudu Mungu wangu
whose temple is in Jerusalem.
ambaye hekalu lake liko Yerusalemu.
There in Jerusalem, we don't worship idols.
Huko Yerusalemu hatuabudu sanamu.
We don't worship unknown gods.
Hatuabudu miungu isiyojulikana.
We worship the Almighty God, the creator of heaven and earth. And that is our God, the Almighty, all-powerful one.
Tunamwabudu Mungu Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na nchi, mwenye nguvu zote.
So he was not scared of anybody.
Kwa hiyo hakuwa akimwogopa mtu yoyote.
He kept his loyalty unto the Lord.
Alitunza uaminifu wake mbele ya Bwana.
He feared no one.
Hakumwogopa yoyote.
They cooked their plan
Walipika mipango
so that they can bring him down.
ili kwamba waweze kumshusha chini.
And he was ready.
Na alikuwa yuko tayari.
What did they want?
Walikuwa wakitaka nini?
They said, you can't catch Daniel unless it's something against his God.
Walikuwa wanasema hawezi kumkamata Danieli katika yote isipokuwa swala ambalo linahusisha Mungu wake.
Let people know that you are the brother, you are sister who stand for God and for God and for God alone.
Watu wajue kwamba ni kaka dada ambao unasema kwa ajili ya Mungu na Mungu pekee.
Hallelujah. Let the people know you and identify you with your God.
Watu wakujue wewe na wakutambue wewe kupitia Mungu wako.
And your character, your conduct should be different like the world people.
Na tabia zako na matendo yako lazima yawe tofauti na watu wa duniani.
Don't be ashamed of anything.
Usione haya lolote.
Don't pity these world people.
Usiwaonee huruma watu wa dunia.
Don't pity them, try to please them.
Usiwapetipeti kuwajaribu kuwapendeza.
They are designing your life, but now you are trying to turn down and try to come close to them. That's a great mistake.
Wanatengeneza maisha yako na sasa wanajaribu kuja kwako, na hilo ni kosa kubwa sana.
So don't try to please them.
Kwa hiyo usijaribu kuwapendeza.
Show them that you belong to the King of Kings.
Uoneshe kwamba wewe ni wa mfalme wa wafalme.
Your character, your conduct, the life you live, you should really distinguish, show that you belong to the King of Kings, you belong to God.
Tabia zako na matendo yako lazima yaoneshe kwa tofauti kwamba wewe ni wa yule aliyeko juu mbinguni.
Let them respect you because of your relation with your God.
Wakuheshimu wewe kupitia uhusiano wako wewe na Mungu wako.
If they disgrace you because of your relation with your God, that's good.
Kama wakikukosea kwa sababu ya uhusiano wako wewe na Mungu wako, hilo ni sawa.
Yeah. If they don't respect you because of your relation with God, that's fine.
Kama wasipokuheshimu wewe na kutokana na uhusiano wako na Mungu, hilo ni sawa.
Because God is going to fight for you.
Kwa sababu Mungu atakupigania.
Because God is going to fight for you.
Kwa sababu Mungu atakupigania.
God is looking for somebody who is going to stand and defend for him or her because of the kind of the life you has chosen to live in the midst of the people of the world.
Mungu anatafuta mtu ambaye atakwenda kumuonesha yeye kutokana na yale maisha aliyochagua kuishi katikati ya watu wa ulimwengu.
Stand for God.
Simama kwa ajili ya Mungu.
Don't be ashamed of anything.
Usione aibu lolote.
Show the people around you that you belong to this great almighty God.
Waoneshe watu wanaokuzunguka kwamba wewe ni wa yule Mungu mwenye uweza wote.
Our God is the most high one.
Mungu wetu yuko juu ya vyote.
He's the most high one.
Yeye yuko juu ya vyote.
There are people who are higher.
Kuna watu ambao wako juu, lakini Mungu wetu yuko juu ya vyote.
But our God is the most high. He's the most high.
Yuko juu ya vyote.
Most high.
Juu ya vyote.
Above all those who are look themselves, they are higher. He is above them.
Juu ya wale wote ambao wanajiona kwamba wako juu, yeye yuko juu yao.
He's awesome God.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
He's loving God.
Mungu mwenye upendo.
He's looking for you.
Anakutafuta.
Stand for me, my son.
Usimame kwa ajili yangu kijana wangu.
Stand for me, my daughter.
Simama kwa ajili yangu binti yangu.
Show the people around you that you belong to me.
Waoneshe watu wanaokuzunguka kwamba wewe ni wangu.
I'm looking for children who are going to stand for me in the Daniels of today.
Natafuta watoto ambao watasimama kwa ajili yangu. Danieli wa leo.
Where are the Daniel and the Meshach and Shadrach and Abednego of our day? Where are they? The Lord is looking for them in the house, in the community.
Wako wapi kina Meshach, Shadrach na Abednego? Bwana anawatafuta katika nyumba yake mahali hapa.
Show off yourself that you are one of them.
Jioneshe kwamba wewe ni mmoja wao.
When the people are talking worldly, stand.
Watu watakapokuwa wakiongea kidunia,
Yeah. When the people, they have no answers,
wanapokuwa hawana majibu,
tell them, can I pray for this situation?
waambie naweza kuombea hali hii
Because I believe my God can provide an answer in this challenging and uncertainty.
kwa sababu naamini Mungu wangu anaweza kutoa jibu katika changamoto hii na sintofahamu hii.
And the Lord is going to answer your prayer.
Na Bwana atajibu maombi yako.
He's going to release a wisdom.
Ataachilia hekima
And they are going to salute your God.
na watakwenda kumheshimu Mungu wako.
Next time,
Wakati ujao
whenever there is challenges, can we have our pastor,
kunapokuwa na changamoto, Tunaweza kuwa na mchungaji wetu,
our missionary in this company, in this office, to pray about this situation.
missionary wetu katika ofisi hii na kampuni hii, aombe kwa ajili ya hali hii.
Hallelujah.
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 They are looking for somebody who is loyal to the high, high source of power.
Wanamtafuta mtu ambaye ni mwaminifu kutoka kile chanzo kilicho juu kabisa cha nguvu.
People fear God, but they are looking for who are the God, the people who fear him, who love him.
Watu wanamhofu Mungu, lakini wanatafuta watu gani ambao wanampenda Mungu.
May the Lord find you are one of them.
Bwana na akupate wewe ukiwa mmoja wapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go to the book of Revelation chapter 12, verse 7 and 8.
Tuende katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 na wa 8.
I'm talking about war.
Nazungumzia kuhusu vita. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Na hao nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Hallelujah. This text shows the first war
Ujumbe huu unaonesha vita ya kwanza
that appeared in God's creation.
ambayo ilitokea katika uumbaji wa Mungu.
And the first war appeared in heaven, not in this world.
Na vita ya kwanza ilitokea mbinguni, sio katika ulimwengu huu.
The first war, when you talk about war, the first war appeared in heaven.
Vita ya kwanza, napozungumzia vita, vita ya kwanza ilifanyika mbinguni.
And there was war in heaven.
Na kulikuwa na vita mbinguni.
Michael and his angels fought against the dragon. And the dragon and his angels, they also fought back.
Na kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, na joka na malaika zake wakapigana.
So, Michael fought with the dragon. Michael and the angels on his side fought with the dragon. And the dragon with those who are also with him, they also fought back.
Kwa hiyo Mikaeli na malaika waliokuwa upande wake wakapigana, lakini yule joka na malaika waliokuwa upande wake wakapigana kurudisha mashambulizi.
But verse 8 tells us the end of that war.
Lakini mstari wa 8 unatuambia mwisho wa hivyo vita.
But he was defeated.
Lakini alishindwa,
And there was no longer any place for them in heaven, those who fought against the heavens, against God. The dragon and his angels.
na hapakuwa na mahali pao tena wale ambao walipigana kupigana na mbingu, na yule ni joka na malaika zake.
So he was defeated.
Kwa hiyo alishindwa.
And now, after that defeat,
Baada ya hapo, baada ya kushindwa huko,
what should the heaven do?
mbingu ifanye nini?
Verse 12.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Yeah. So, therefore rejoice, O heaven, and you who dwell in them. Those who dwell in heaven celebrate, rejoice. But woe to you, O earth and sea, for the devil has come down to you in great wrath, because he knows that he has little, he has a lot of time.
No.
He has a lot of time.
No.
He has a?
Little time.
So now you can know somebody who has been defeated, somebody who is angry. He has been defeated. Now he's coming to a place where people don't know that he is He's a defeated foe facing people who are not aware.
Kwa hiyo unaweza kuona mtu sasa ambaye amepigwa na ana hasira kali, na sasa amekuja akiwa mbele ya watu ambao hawajui kwamba ana ghadhabu na pia na wakati mchache.
So that's what he said, woe to the earth,
Ndio maana hapo nasema ole kwa nchi,
because he has come down to you
kwa sababu ameshuka chini,
in great wrath.
mwenye ghadhabu nyingi.
Wrath means the top high anger.
Ghadhabu inamaanisha hasira ya hali ya juu kabisa.
Don't mess up with somebody with that kind of level of wrath, anger.
Usicheze na mtu ambaye ana kiwango cha juu iko cha hasira.
You have to be serious. Stand firm.
Lazima uwe serious na usimame imara.
Hallelujah.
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 But in the book of Ephesians chapter 6,
Lakini katika kitabu cha Efeso 6
verse 11.
mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Hallelujah. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the scheme of the devil. So, the armor that we are putting on, they belong to God.
Kwa hiyo silaha zote ambazo tunavaa ni zinatoka kwa Mungu.
God is giving us the armor, giving us the weapon, giving us the armor to fight the enemy who is full of wrath, who is down, who has been defeated in heaven, now is down here.
Mungu anatupa silaha.
God has given us the weapon.
Anatupa silaha za kumpiga yule ibilisi ambaye mwenye ghadhabu nyingi, ambaye alishindwa kule mbinguni akashusha duniani. Mungu anatupa silaha.
So the fact that we are using God's armor, we don't need to be scared. You don't need to be afraid.
Kwa hiyo ikiwa tu tunatumia silaha za Mungu, hataki kuwa na hofu, hataki kuwa na mashaka.
You need to have a great confidence that you are using God's armor.
Lazima uwe na ujasiri mkuu kwamba unatumia silaha za Mungu.
God, knowing that the one who has been defeated in heaven, he's down here, he's giving his children the armor to fight him. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu akijua kwamba yule aliyepigwa mbinguni na ameshushwa duniani, anawapa watoto wake silaha kwa ajili ya kumpiga.
So we are to use God's armor to fight the enemy.
Kwa hiyo tunatakiwa kutumia silaha za Mungu ili kupigana na adui.
Let's go to verse 14.
Tuende katika mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Yeah, those are two weapons.
Hapo ni silaha mbili.
Put on.
Vaeni zote.
Stand therefore, having fastened on your belt, on the belt of truth. You must be a brother, a sister, rich in truth.
Lazima uwe ndugu ambaye umejaa kweli
And also put on the breastplate of righteousness.
na kuvaa dirii ya haki.
How? We have the righteousness that we got by receiving Jesus Christ who died on the cross. We were not just, we were justified by him.
Tunayo haki ambayo tuliipokea.
His righteousness that has, we are standing on him, on his righteousness. So we bear the righteousness of Christ on us.
Kwa hiyo tunayo haki ambayo tulipata kwa Kristo na tunaivaa kama dirii ya haki kifuani, ambayo ni silaha nyingine.
That's another weapon. And number two, you continue naming them. That's one. Now we are going to number two. Now we are going to number three.
Unaendelea kuziorodhesha. Tumeona namba 1, namba 2 na sasa tunaenda namba 3.
Okay, verse 15.
Mstari wa 15. Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Hallelujah. I want to emphasize here.
Nataka kutia msisitizo hapa.
This is one of the greatest weapons.
Hii ni moja ya silaha kubwa sana.
This is one of the greatest weapons.
Hii ni moja ya silaha kubwa.
And a shoe for your feet, having put on readiness for the gospel of peace. We must have the readiness to share the gospel of peace to the people around us. It is a weapon to protect you, to protect us, to give us. We are God's army. God's army is not defensive.
Is offensive.
Na tunatakiwa kupeleka injili ya amani kwa watu wanaotuzunguka. Hii ni silaha ya kukulinda wewe, kwa sababu jeshi la Mungu sio jeshi la kujilinda, ni jeshi la kushambulia.
We are not defensive, we are offensive army of God, that we move into the enemy territory and we set the captive free. Hallelujah.
Sisi sio jeshi la kujilinda, sisi ni jeshi la kushambulia.
We advance with the readiness of in our feet, readiness for the gospel of peace, sending the good news so that the people are set free from the blindness of the darkness of the deception of the enemy.
Tunasonga mbele kupeleka injili ya amani ili kwamba watu waweze kutolewa katika upofu wa uongo na udanganyifu wa yule ibilisi.
Be involved in reaching out to the unreached people.
Hakikisha unajihusisha kuwafikia watu ambao hawajafikiwa.
Be involved, be involved, be involved. Plan in your calendar, whatever you do, you pray, okay. You try, you pay tithe, okay. But still, God wants you to be involved in reaching out, connecting, making a grace somebody will find Jesus through the life you live, through the words you share.
Jihakikishie kwamba unakuwa katika kupeleka injili kwa watu ambao hawajafikiwa. Unaomba ni sawa, unatoa zaka ni sawa, lakini hakikisha katika kalenda yako unapanga na mtu mmoja anamjua Kristo kupitia maisha unayoishi na lile neno ambalo unampatia.
Readiness in our feet for the gospel of peace.
Utayari katika miguu yetu kwa ajili ya injili ya amani.
Which number is that?
Hiyo ni namba ngapi?
Hello? Number 4. Okay. Go to the next verse.
Mstari wa 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
The shield of faith.
Ngao ya imani.
The shield of faith.
Ngao ya imani.
What does it work?
Inafanyaje kazi?
It blocked the fiery darts of the enemy.
Inazuia mishale ya moto ya adui.
The shield of faith.
Ni ngao ya imani.
Yeah, you know how faith comes.
Unajua imani inakujaje?
Come faith by hearing. Hearing what?
Inakuja kusikia, kusikia nini?
Faith come by hearing. Hearing what? We must have faith. We must have faith is our shield to block the fiery darts of the enemy. What is the enemy firing? He's firing lies. He's firing you are defeated. He's firing lies that he's the king of all the world.
Lazima tuwe na imani na ngao ya imani kwa sababu inazuia mishale ya moto ya shetani. Mishale ya moto ya shetani ni ipi? Ni uongo ya kwamba yeye ameshinda. Uongo ni kwamba yeye ni mfalme wa ulimwengu huu.
You must be rich in the world.
Lazima uwe umejaa neno.
Because the word will strengthen your faith and make your faith strong and powerful to block the fiery darts of the enemy.
Lazima ujae neno kwa sababu neno litakufanya uwe imara na ngao yako ikawe imara kuzuia mishale ya moto ya adui.
When David
Daudi
was sent by his father to go and see his brothers where they were standing toe to toe with the Philistine for the war,
alipotumwa na baba yake pale ambapo walikuwa wamesimama kuona ndugu zake ambao walikuwa katika uwanja wa vita,
he find this situation.
alikuta hali hii.
There was the Goliath who insulted the army of Israel, insulted their king, insulted their God every day 3 times.
Alikuwepo Goliati ambaye alikuwa akilitukana jeshi la Mungu na wana wa Israeli wote kutwa mara tatu.
He was insulting their God.
Alikuwa anamtukana Mungu wao.
He was insulting their king.
Alikuwa anamtukana mfalme wao.
He was insulting the army, the entire army.
Alikuwa analitukana jeshi lote.
You are nothing.
Nyie ni hamna chochote.
I insult your God, I insult your king, I insult you, the entire army of Israel.
Na mtukana Mungu wenu, mfalme wenu na nyie wote jeshi la Israeli.
And they were all down crying.
Na wote walikuwa wameshuka chini wanalia.
The boy, David, came.
Kijana mdogo Daudi akaenda, akasikia, akasema,
He heard it. And he said, who is this
huyu ni nani?
uncircumcised guy
Mtu asiyetahiriwa
insulting the army of the living God?
alitukane jeshi la Mungu aliye hai.
What was the difference between him and them?
Kulikuwa na utofauti gani kati yake yeye na wao?
Faith.
Imani.
He had the shield of faith that destroyed all the lies of Goliath.
Alikuwa na ngao ya imani ambaye iliharibu uongo wote wa Goliati.
He defeated Goliath because of his faith in God.
Alimpiga Goliati kwa sababu ya imani yake kwa Mungu.
Don't play about building up your faith.
Usicheze katika eneo la kujenga imani yako.
He was not, because faith kill your confidence, brings fear. If you don't have faith, you have fear.
Kwa sababu usipokuwa na imani unakuwa na hofu.
If you have fear, you have no faith.
Ukiwa na hofu hauna imani.
So Goliath planted the fear, and so their faith died, and they saw they were scared.
Kwa hiyo
They can't, you can't fight when you are full of fear.
Goliati akapanda hofu ndani yao na imani yao ikafa, na hauwezi ukapigana ukiwa uko katika hofu.
But David was at another level of faith. Hallelujah.
Lakini Daudi alikuwa katika viwango vingine vya imani.
They were scared of Goliath, but he was excited to face Goliath. Oh my God.
Walikuwa wakimwogopa Goliath, lakini alifurahia kwenda kupigana naye.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
A man and a woman of faith, they are always excited to advance to another level, to move forward, to face the enemy, to fight the enemy, to pull down the strong of the enemy, to dismantle all the lies of the enemy, to send the blessing and the hope to the children of God so that they can advance to another level of glory.
Mwanamke na mwanaume imani mara zote wana furaha kwenda mbele, kupigana na adui, kumtafuta adui, kuangusha ngome za adui na kuharibu uharibifu wote wa adui, kutuma tumaini kwa watoto wa Mungu ili kwamba waweze kusonga mbele kwenda viwango vingine vya utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith will rise you up and will make you to be a more than conqueror.
Imani itakuinua juu na kufanya uwe zaidi ya mshindi.
Don't play with faith.
Usicheze na imani.
Be a woman, be a man of faith.
Kuwa mwanaume na mwanamke wa imani.
Build up your faith.
Jenga imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's finish with the last one.
Tumalizie hapa katika verse ya mwisho. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote ya moto yule mwovu.
The next one.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na
Wow. All you have your helmet of salvation.
unayo chapeo yako ya wokovu.
Oh, be sure of your salvation. Be sure of your salvation.
Hakikisha kuwa na hakika ya wokovu wako.
Be sure of your salvation.
Kuwa na hakika na wokovu wako.
Be sure of your salvation.
Kuwa na hakika ya wokovu wako.
Because your salvation is your helmet is at the cap, you know.
Kwa sababu wokovu wako ni kofia na kukinga kichwani.
Is that a crown?
Hiyo ni kama taji.
The police are there, the traffic police, if they need, they take off the cap, they are nothing.
Askari wanaoongoza magari barabarani kama wakivua kofia wanakuwa si chochote.
That's a sign of authority to them.
Hiyo ni ishara ya mamlaka juu yao.
So the son of Sceva, they tried to cast demon. They said, you demons, we curse you in the name of Jesus who is preached by Paul.
Wana wa Skewa walijaribu kufukuza mapepo, wakasema nyie mapepo tunawafukuza kwa Yesu, jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo.
The demon asked him, we know Jesus and we know Paul. What about, who are you?
Mapepo wakamwambia tunamjua Yesu na Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani?
They didn't have the helmet of salvation.
Hawakuwa na chapeo ya wokovu.
Once you are saved, be sure you are saved. The helmet of salvation, the devil sees it. That is your authority, the covering upon you.
Unapookolewa kisha kwamba shetani anaweza kuwa na chapeo yako ya wokovu kwa sababu ya ulinzi yako.
You must have that helmet of salvation.
Lazima na chapeo ya wokovu
And the what? The sword of the Spirit.
na upanga wa Roho,
The word of God.
neno la Mungu.
Reaching the word of God.
Ukiwa umejaa neno la Mungu,
We are applying the word of God in all the fight.
tunalitumia neno la Mungu katika mapigano yote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We read the word of God about building altar of God.
Tunasoma neno la Mungu katika kujenga madhabahu ya Mungu.
And we use the name of Jesus. Jesus said that in my name, in my name, in my name, in my name.
Tunatumia jina la Yesu. Alisema katika jina langu, katika jina langu, katika jina langu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
We are covered by the blood of Jesus.
Tumefunikwa na damu ya Yesu.
Hallelujah. We are advancing by faith in the power of God.
Tunasonga mbele kwa imani, kwa nguvu ya Mungu.
Last,
Mwisho.
here they are two. How many now do you have?
Unazo ngapi sasa?
Huh? Because here we have helmet of salvation and also the sword of the Spirit. That is two.
Kwa sababu hapa tunayo chapeo ya wokovu pamoja na upanga wa Roho, hizo ni mbili.
Okay. Bring the other verse. Read it.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Prayers sharpen all the weapons.
Maombi yananoa silaha zote.
Knowing them is one thing, but the prayer sharpen them to make them all the weapon, all the weapon that we are given to make them strongly sharp.
Kuzijua ni jambo moja, lakini kuzinoa na kuzifanya kuwa imara zaidi ni kupitia maombi.
Hallelujah. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
I want you to give us a short call and then we are going to pray.
Tupate wimbo mfupi kisha tutakwenda kuomba.
I want you to pray.
Nataka uombe.
God should strengthen your faith. Among all these weapons, among all this arm of God that we have analyzed, find where Which area you are weak.
Mungu aimarishe imani yako. Katika silaha zote ambazo tumeziona, tafuta eneo ambalo uko dhaifu.
And as we pray, you will pray, God, strengthen me in this area.
Na tutakapokuwa tukiomba utamwomba Mungu niimarishe katika eneo hili,
Because I want to be an overcomer in this war.
kwa sababu nataka kuwa mshindi katika vita hivi.
One thing, you cannot escape this war.
Jambo moja ni kwamba huwezi kuepuka vita hivi.
So long as you are saved, you cannot escape. The devil is not looking for normal Christians.
Ikiwa tu umeokoka.
He's looking for people who are declaring they belong to Jesus, they are born again.
Ikiwa tumeokoka huwezi kuepuka vitu hivi. Shetani hatafuti watu wa Kristo wa kawaida, lakini anatafuta wale watu ambao wanataka kufanya vitu kwa tofauti.
Those who pray by fire.
Wale ambao wanaomba kwa moto.
Those who pray by fire.
Wale ambao wanaomba kwa moto.
Those who pray overnight.
Wale ambao wanaomba usiku kucha.
Those who pray by midnight.
Wale ambao wanaomba usiku wa manane.
Those who have a service of enlargement.
Wale ambao wanatafuta maongezeko.
Yeah, those who speak too much words of faith and faith, declaring victory of Jesus Christ.
Wale ambao wanaongea maneno ya imani sana na kutafuta ushindi.
He's looking for those people.
Anatafuta watu wa namna hiyo.
So stand on your ground and make sure you sharpen your weapons.
Wewe simama imara kisha unazinoa silaha zako.
Hallelujah.